Wangu Yesu, nifinyange, nifinyange upendavyo Bwana.
Laana ya aibu ni mbaya zaidi kuliko uovu wowote, maana ni kama kinyesi, inaaibisha na kufedhesha mtu bila kujali hadhi au rangi yake. Haleluya! Hii laana ya aibu haiangalii hadhi ya mtu, haiangalii rangi ya mtu. Haleluya! Watu wengi wako chini ya laana hii kwa sababu ya uovu wao wenyewe na ule wa kuzaliwa kwao. Watu walio chini ya laana ya aibu huwa katika hali ya kushindwa, kukataliwa, huwa katika hali ya madeni, utasa, kuachika, kuzaa ovyo, kutofanikiwa, utumwa wa ajabu ajabu, kutokuoa au kuolewa kwa wakati wake. Haleluya! Hali ya laana ya aibu huambatana na kupewa talaka au kutoa talaka, kufa kwa kila unachokianzisha, kudanganyika, kulaumika, ukichaa, kifafa, magonjwa ya zinaa na mengine mengi. Haleluya! Ongeze Bwana makofi yenye nguvu kabisa. Mtu akivaliwa na laana ya aibu, ujasiri hupotea, uwezo wa ufahamu wake hupungua. Haleluya. Mtu akizaliwa, akivamiwa na laana ya aibu, ujasiri hupotea, ufahamu wake hupungua. Haleluya. Sema, ewe Bwana Yesu, leo nipe nguvu mpya kwa ajili ya neema yako, kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Sababu ya kuwepo laana hii ya aibu ni kukosea Mungu adabu kwa kutokuheshimu matakatifu yake na kuongezeka kwa dhambi katika vizazi hivi. Wale wanaotembea katika laana hii ni wale ambao mababu na mabibi zao walifanya mambo ya aibu mbele za Mungu. Lakini faraja iliyopo ni kwa kuwa aibu yoyote ina mlango wa kutokea. Haleluya! Ina mlango wa kuingilia na pia ina mlango wa kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli umepata aibu na ni kweli unapitia aibu, lakini ukibadilika ni rahisi kuiondoa na kurudisha heshima yako. Haleluya. Kuna matokeo ya laana ya aibu kwa mtu, na matokeo haya utafanya kazi lakini hutakula matunda yake, wengine watakula jasho lako. Sema, ee Bwana Yesu, siku ya leo kila laana ya aibu iachie maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana Yesu, kila laana ya aibu iachie maisha yangu. Sema, ee Bwana Yesu, kila nguvu ya laana ya aibu iniachie siku ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina. Oh, naongea na nani hapa jioni ya leo? Sema, ee Bwana Yesu, kila nguvu ya laana ya aibu iachie maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwa na laana ya aibu katika maisha yako, utaona hali ya kuonewa katika maisha yako, kwa sababu ni laana ya aibu inakutembelea. Utaona hali ya kutokuwa na makao kama mtu wa kutangatanga. Haleluya. Sema, ee Bwana Yesu, kila laana ya aibu inayonisababisha nitangetange katika maisha yangu leo iniachie kwa jina la Yesu aliye hai. Sema, ee La Yesu, kila nguvu ya laana ya aibu inayosababisha nitangetange katika maisha yangu leo iniachie kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwa na hii laana ya aibu utadharauliwa na hata wasiopaswa kukudharau katika maisha yako. Ndio, ukiwa katika laana ya aibu, mambo ya kutatanisha, kutaabisha na kuchosha yatakuwa mengi katika hali ya maisha yako. Pia hali hii ya mashaka na kukata tamaa itakuzunguka katika maisha yako. Mtu wa Mungu, tafuta msaada wa kutoka hapo. Anza kumtafuta Yesu anayejua mambo yote na anayeweza yote. Haleluya! Ongeze Bwana makofi. Sema, ee Bwana Yesu, leo leo kila laana hii iachie maisha yangu. Kutoka katika kifungo cha laana ya aibu si jambo jepesi, lazima uwe na maamuzi sahihi. Ukombozi wa laana hii unahitaji maamuzi thabiti. Haleluya! Unahitaji maamuzi thabiti. Bwana Yesu atuongoze sana. Unahitaji maamuzi thabiti. Lazima uwe na uhuru ndani ya Yesu. Haleluya! Bwana Yesu Kristo alitupa uhuru, akataka tubaki kuwa huru. Hivyo tusimame imara, wala tusikubali tena kulemewa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tusimame imara, wala tusikubali tena kulemewa. Kulemewa na laana hii ya aibu, kulemewa na madeni, kulemewa na umasikini, kulemewa na vita, kulemewa na magonjwa. Haya yote yanashabiana na aibu katika maisha yetu. Haleluya! Sema, ee Bwana Yesu, leo napinga kila roho yenye kunilemea isababishayo aibu katika maisha yangu. Ee Bwana Yesu, leo nisaidie. Jesus Christ. Kuna jambo linaitwa maisha ya kiroho, itakusaidia sana kuepuka laana hii ya aibu katika maisha yako. Tamani sana kuwa na maisha ya kiroho. Maana Yesu atongoze sana. Naomba unisomee kitabu hichi cha Wagalatia sura ile ya 5 na mstari wake ule wa 16.
Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na mstari wake wa 16, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ndio.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Amina.
Endelea.
Mstari wa 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho,
Mwili utamani kushindana na Roho,
na Roho kushindana na mwili.
na Roho kushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Hamwezi kufanya mnayoyataka, na ndio maana tunalemewa na laana hii ya aibu. Haleluya. Endelea mtumishi.
Mstari wa 18, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria.
Mstari wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Ndio. Matendo ya mwili ni dhahiri, Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi.
ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Haleluya.
Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ndio. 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 Hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amina.
Haya yote ni aibu. Watu jinsi hawataurithi ufalme wa Mungu. Haya ni matokeo ya aibu. Haya ni mambo ya aibu. Haleluya. Ongeze tena Bwana makofi mengi. Sema, e Bwana Yesu, kila aina ya roho yoyote ya aibu juu ya maisha yangu leo iniachie kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Watu wa jinsi hii hawataweza kuurithi ufalme wa Mungu. Na ukiangalia katika maisha yako hapo ulipo, katika yote yaliyoandikwa hapa, lazima kuna jambo unalipitia, lazima kuna jambo unalitenda, lazima kuna jambo limefungua milango ukawa jinsi ulivyo siku ya leo. Haleluya. Tamani maisha ya kiroho uweze kupata mapya ya kiroho. Tamani kutembea katika njia sahihi ya Mwenyezi Mungu uweze kupata uponyaji. Haleluya. Bwana Yesu atuongoze sana. Watu wa jinsi hii hawataweza kuurithi ufalme wa Mungu. Hawataweza kusogelea ufalme wa Mungu. Mungu wetu ni Mungu wa baraka, ni Mungu wa mafanikio, ni Mungu wa uponyaji. Haleluya. Leo amua kutoka kwenye aibu uweze kupokea uponyaji kwa jina la Yesu. Leo fanya maamuzi sahihi. Mungu naye aachilie maamuzi sahihi juu ya maisha yako. Haleluya. Ukitaka kupona, fanya maamuzi sahihi. Ukitaka kubarikiwa, fanya maamuzi sahihi. Una aibu unatembelea, una aibu imekushikilia, una aibu imekumiliki, una aibu imepandikiza vitu vibaya juu ya maisha yako. Leo fanya maamuzi.